Hallelujah. Praise the living Jesus.
Bwana asifiwe.
I'm privileged to stand in front of you once again.
Nina furaha kubwa tena kuonekana katika nafasi hii.
Let me use this one. It's my privilege to come back once again to share with you.
Ni neema kubwa kwangu kuonekana mbele yenu tuchangie neno la Mungu.
I am a son in Bethel End Time Gospel Ministries.
Niko mtoto katika nyumba hii ya Betheli kwa ujumbe wa siku za mwisho.
The word Bethel means God's house.
Maana ya Betheli ni kusema nyumba ya Mungu.
So even you as an individual, you are Bethel.
Hata wewe kibinafsi kama vile ulivyo uko Betheli.
What is special about human being and what I want to share about is God's love towards mankind.
Jambo tofauti nienda kuzungumzia iko tofauti kwa ajili ya upendo wa Mungu kwa ajili ya binadamu.
Yes, God's love towards mankind
Upendo wa Mungu kwa mwanadamu
is the one which causes the devil to always search for our souls.
ndiyo inasababisha adui kuwinda wala kutafuta nafsi zetu.
The devil came
Adui alikuja
to kill, steal, and destroy.
kuiba, kuua na kuharibu nini?
What? The souls of mankind.
Nafsi ya mwanadamu aliyoumbwa na Mungu.
What brought Jesus into this world?
Iliyoleta Yesu katika dunia hii,
In John 10:10,
katika Yohana 10 mstari wa 10,
he said that the thief, which is the devil, doesn't come to do anything else except to kill, destroy, and steal.
mwizi ambaye si mwingine Shetani alikuja kufanya nini? Alikuja kuiba, kuua na kuharibu.
Then Jesus said, my purpose to come in this world and to put on the flesh, although I am God, is to search for these souls, to save men's souls. I came to seek and to save the souls, not to destroy them.
Yesu akasema sababu wa Yesu kuja, hata kama akiwa Mungu akaivaa mwili ya kibinadamu, alikuja kuokoa nafsi iliyopotea, hapana kuiangamiza.
I hear some visitors who don't know me before I proceed, I introduce myself.
Kuna wageni ambao wanijue, hata niendeleze kuifasiria, acha niendelee.
I am Didier.
Naitwa Didier kwa majina,
It means beloved. I'm God's beloved.
ikimaanisha mpendwa wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And you are together with our bishop,
Tena tuko pamoja na mwangalizi wetu Caleb.
Caleb Gideon.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
It's my privilege that I'm proud of him.
Nina furaha sana na sifa pamoja naye.
I'm not pretending, I speak from the heart.
Mimi niseme kwa kujifananisha, lakini niko nasema kutoka ndani ya moyo.
Jesus has ever said in Matthew 12, verse 34,
Yesu asema katika Mathayo 12:34,
yes, he was trying to rebuke Pharisees and Sadducees,
alikuwa anakemea Mafarisayo na Masadukayo,
that how can you, being evil, speak good things?
namna gani mnaweza kuwa waovu mkizungumza maneno mazuri?
For out of the abundance or the fullness of the heart, the mouth speaks.
Maana kwa wingi wa yale yanayojaa moyo ndiyo kinywa inanena.
In other words, just wanted the Pharisees to speak what is from their heart. But the Pharisees were not willing to do so because their hearts were evil, but their heads were full of God's word.
Aliwaambia Mafarisayo maneno yale akiwaambia, kwa nini nyinyi mkiwa wabaya waovu mnasema maneno mazuri? Alikuwa anatazama ndani ya mioyo yao muna mipango mibaya, muna mawazo mabaya na maneno mabaya, lakini mkichwa yao walikuwa wanachunga tu neno.
Yes, that's why I just told the disciples, don't criticize their behavior because they do what is in their heart.
Ndio Mungu akaongeza kuambia wanafunzi, msizungumzie na kutazama asili ya matendo yao, ndivyo walivyo.
Don't be stumbled.
Msichanganyikiwe na kupotea njia.
Yes, because what they teach, though is contrary to what they live, just obey what they teach because it is godly, it is from Torah, Taurat, the law.
Akaambia msichanganyikiwe na kupoteza msimamo. Wale wanayosema isiyokuwa ndio wanayokuwa ndani ya mioyo yao, wale wanayoishi, nyinyi muyashike, maana Ndani ya kitabu cha Torati na inaweza kuwasaidia.
That's the very vision our brother Mugisho has already shared with us. Recently received it.
Ndio ile maono ambayo mtumishi wa Mungu Mugisho alikuwa amechangia na sisi, ikiwa juu ya kanisa, watumishi na kondoo za Mungu.
Brother, when did you receive that message? Is it this week or the previous one?
Jana
Yesterday. It was yesterday's message.
ni ujumbe alipokea jana,
Even me yesterday was somewhere.
na mimi jana nilikuwa fasi moja hivi.
And I was a certain congregation, church called Hebron.
Kulikuwa kusanyiko moja katika kanisa la Hebroni.
There were like two strange ministers who were around.
Kulikuwa wageni wawili watumishi wanenaji walikuwa pale, mmoja kutoka Rwanda,
Some was from Rwanda. Another one was from Uganda.
mwingine wa Uganda,
Another one from Uchaka.
mwingine kutoka Chaka.
And there's someone else, I don't know where he came from, but like many prophets were inside that congregation.
Kulikuwa wanenaji wengi sana, manabii katika yao pia.
Then somebody who was highly recognized,
Hapo mtu mmoja alikuwa amekubaliwa sana na amejulikana,
who was like the guest,
alikuwa kama vile mgeni,
so that there are prophets already within that very church.
na katika kanisa ile mlikuwa wanabii pia
Prophets and prophetess already who are in that church.
ambao wanakuwa katika kanisa ile,
They are prophesied.
walikuwa wakitabiri.
And when this guest was invited to minister,
Wakati huyu mgeni alijitokeza kwenda kuhubiri,
wanted to prophesy as well because he's a prophet.
akatamani kutabiri pia, maana naye ni nabii.
Then he said, I want to have a prophecy over that, maybe like a pastor, the one who was like mwalimu wa kanisa hapo.
Akasema, tazama, niko na ujumbe yako wewe. Alikuwa mwalimu wa kanisa, kwa naambia mwalimu wa kanisa,
Before he prophesied, I heard the voice.
mbele haya tabiri, nikapata sauti.
That agenda kumpayiriza since ayogedde, agenda kumpayiriza. That's how I heard the voice.
Akasikia sauti ya Mungu inasema hivi,
It spoke in my vernacular. Ngo arambesheye. Ntabwo agiye guhanura ibyanjye.
Bwana asifiwe.
Nikasikia sauti ya Mungu inasema hivi. God is this.
Akasikia sauti ya Mungu inasema, anaenda kunisemea bongo, haiko mimi ndio niko nasema vile. Imagine.
Then he started giving a message.
Kisha akaanza kupana message.
I felt pity.
Nikasikia huzuni sana.
Because before he spoke, God told me he is going to deceive, to speak lies, false of me, what I have not said.
Haleluya. Maana mbele hayasema ile ujumbe. Sauti ya Mungu inaniambia hivi, anaenda kunisemea bongo, haiko minjo niko nasema ile anatenda sema.
The voice. In other words, this one was going to prophesy in the name of the Lord, but using his own spirit, not God's spirit.
Ismail. Ni kusema nini? Huyu mtu alikuwa tena kuzungumza. Sikia mzuri.
He was going to prophesy.
Sikia mzuri.
Listen.
Atenda kutabiri akitumia jina la Mungu, lakini haiko kwa roho ya Mungu.
He was using his own spirit.
Alikuwa anatumia roho yake ingine.
Because he was aware of what he was going to say, that it is not from God, neither is the devil whispering to him. It was his emotions and feelings he wanted just because he wanted an approval.
Maana alikuwa anajua tena kuzungumzia na iko na uhakika tu, alitaka ukubali ya watu wamhesabu na kumkubali.
Now listen and compare the message I had yesterday to what Brother Mugisho has said, that God told him, even if there is a respected person inside the congregation, still speak the truth, don't change the words because of the congregants. It is the same message.
Ile message inataka kupatana na mtumishi wa Mungu aliona, aseme hata unaweza kutana mtu akiwa mheshimiwa, zungumuza yale ambayo Mungu amekwambia, wala usiyabadilishe.
Don't look at one's garments, how the way someone is dressed. Maybe I may offend this person if I speak this message God has said, and you try to dilute the message. No.
Usitarajie kusema hivi ili mtu sema anaweza kuona namna gani, wala ukamata ile message uitengeneze namna nyingine.
Be very careful. That's what you have been told.
Ukuwe mwangalifu sana, ndio tumeambiwa vile.
And God told me why I was there yesterday.
Na Mungu akaniambia wakati nilipokuwa pale,
That people are going to, God is willing to destroy
Mungu anataka kuangamiza
till the era of Balaam.
Prophet Balaam, because Prophet Balaam was in the office of prophet, but he could prophesy depending on the money he is already prepared to be given.
Mungu anataka kuangamiza makosa ya Balaamu. Juu alikuwa nabii na angeliweza kutabiri, lakini kwa lengo ya msukumo ya tamaa ya pesa.
Separate the prophet and the prophecy he gives.
Kutofautisha unabii na nabii ambayo amekuwa.
Nanabi. Because a prophet can change the status.
Maana nabii anaweza kubadilishwa msimamo.
When you change the status,
Unapobadilisha msimamo,
you may receive another message from different. Yes, so because your heart is like a position to receive the divine message. So if you are not in a good position with God, you will be inspired by the devil or by your own flesh, as long as you are not under the divine grace of God.
unaweza kuwa nabii. Unapobadilisha msimamo yako, ungali na asilia ya kupokea ujumbe juu ni ulimwengu wa kiroho, lakini hautapokea kutoka kwa Mungu, utapokea kutoka kwa shetani, wala za kutoka mwakili zako wenyewe sawa binadamu.
Yesterday, then God told me when I got an opportunity, they are about to finish the service. I said I have a little message to share with you. It is prophetic message and it was like prophetic warning as well.
Wakati walikwenda kumalizia mkutano yao, Mungu akaniambia, alikuwa amenipatia ujumbe, nikamwambia niko na ujumbe yenu na hiyo kama vile ni unabii kwa ajili ya mkutano huu.
They are like almost three people who release some false messages. They are mixed up with true message together with some false. It's like someone was trying to show off and mix up with some God's message.
Kuna watu tatu karibuni walikuwa wamepokea mesaje zenyewe zinaleta mchanganyiko kwao. Kukikuwa ndani ni moja inafananishwa kweli, wanachanganya na zingine, kisha inawaletea mchanganyiko juu ya kutaka kujionesha.
I'm not good at fighting. I'm not good at fighting or at beating people.
Mimi siko mzuri kabisa wa kupigana wala mapambano.
But someone was given a pulpit, started giving prophecy, and I felt that God's anger, like God is annoyed with this person. And I said, I'm not the one leading the service.
Mtu mmoja alisimama kwa madhabahu anaanza kupana hiyo message.
I can't say that.
Mimi nikasikia hasira ya Mungu inatena ningieko na mimi mwasilia zangu siko mtu wa hasira. Unacheza vile mtu nimpige.
Then God was trying to show that he is annoyed with him.
Mungu alikuwa anaonyesha kama anamkwazikia.
Because it was my first time to see that person.
Tu ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona mtu huyu.
So be very careful. There are strange spirits
Mkuwe uangalifu sana, kuko roho zigeni zenye ziko zinaingia kwa makanisa.
which are using some prophets who were true prophets.
Ziko zinatumikisha kwa kusema unabii za kweli na zinaonekana za kweli.
Now it is good to understand who is the prophet by definition. It is not by the work, it is by the character.
Inakuwa mzuri sana kuelewa nabii ni nani. Haiko sababu ya kutabiri, lakini sababu ya tabia zenye zitakuwa zimemzunguluka na kumfuata.
What defines a Christian?
Yenye inatofautisha Mkristo,
What defines the definition of a Christian?
yenye inamaanisha Mkristo.
The word Christian means Christ-like.
Maana ya Mkristo manake mtu ambaye anaishi asilia ya Kristo.
Not like gifted. It's not Christ gifted. It is Christ-like.
Ni mtu mwenye anamaanisha anaishi katika asilia ya Kristo, hapana katika karama ya Kristo.
Are we together now?
Tuko pamoja pale.
Now we are going to read the one scripture.
Tutasoma shairi moja
Because here we have English and Swahili at the same time.
hapa, tuna Kiingereza na Kiswahili mara moja tu kukombola muda.
Let us read why we are supposed to understand who we are, so that your status will not be changed. Because the man of God has released prophetic message, and it is in relation to what I'm going to share about, why God loved us. And he has to rebuke us because he loved us.
Mtu wa Mungu alizungumzia ujumbe. Ile ujumbe ikakuwa inafananishwa na ya Mungu, lakini ilikuwa tofauti na njoo ni kwenda kuzungumzia message ya leo yenyewe inafananishwa ilikuwa tunatembelea.
Here, 1 John 2 verse 6.
Yohana wa kwanza
You can start with the Kiswahili.
Tunaona Swahili iko pale pale. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imemupasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Ndani ya Kristo.
Amina.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani ya Yesu.
Amina.
That's a very message, Mugisho. Like aeroplane.
Njoo ujumbe ile moyo.
There are people who are like sitting and seated very comfortable, lacking nothing. Then someone came to distract you to get out of that.
Kuna watu wanakuwa kikala na starehe ndani ya mvyo. Biko bien abakose kitu, lakini mwingine anakuwa polepole kufu. Anataka kuwatosha na mbu.
Now here we are told, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani ya Yesu, imemupasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyonenda Yesu Kristo.
Hallelujah.
This is verse 6, First John 2 verse 6.
Hii verse ni ya sita yake.
Kiingereza nasema, he that says that abides in him, in Christ Jesus, ought himself also to walk even as he walked. What is the Amplified Version saying?
Yes, it is.
Amplified Version, First John chapter 2,
You can come close. Come close, okay.
Verse 6, right?
Yes, from Amplified Version.
Yeah. Whoever says he abides in him ought, in bracket, as a personal debt to walk and conduct himself in the same way in which he walked and conducted himself.
Here the two words are already combined together.
Kuna maneno mawili anataka kuchanga pamoja.
According to Amplified Version, he that says that abides in him
Yule anayesema kama anaikaa ndani yake.
ought himself, the word ought himself they put in bracket as a personal debt.
Yes. Ile anapaswa, ile neno anapaswa wala anahitajika iko inaweka katikati, inachunguzwa.
It is not a general debt, it is your personal debt. Who claims to be in Christ? You have a personal debt, not pastor's debt.
Iko deni ya kipekee.
It is not pastor's debt.
Haiko deni ya mtu mwingine.
It is not your fellow's debt.
Haiko deni ya ndugu yako, jirani yako.
It is your debt as long as you claim to be in Christ Jesus.
Iko deni yako wewe wakati yote unasema kama unakaa ndani ya Yesu Kristo.
The moment you come in Christ Jesus,
Unapokuja kwa Yesu Kristo
you become debtful. You are debtor now.
unakuwa na deni
Because you were bought at a price.
juu ulinunuliwa kwa bei ya gharama.
That's the kind of much love God loved us.
Ndiyo kubwa ya upendo mkubwa Mungu alitupenda.
God paid the highest price which has ever lived. That's the blood of Jesus Christ.
Mungu alilipa gharama kubwa ambayo ilidhihirika katika damu ya Yesu Kristo.
And God is not demanding you to pay that kind of debt. He is just demanding your conduct and your work.
Mungu haiko anakulomba kwamba ulipe ile deni yenye alilipaka juu hawezi kuipata. Iko na kulomba ujikaze katika hisia ya tabia zako na mwenendo.
Because Christ is the role model.
Maana Yesu ndiye tabia ambayo iliyo takatifu ya kufuatilia.
That's why we are told,
Ndio maana tunaambiwa
as a personal debt,
kila mtu kama vile kwa deni ya kipekee.
it is this kind of message is for only those who claim to be in Christ Jesus.
Hii ujumbe iko tu kwa wale ambao wanaojidai, wale wanaokiri kwamba wako ndani ya Yesu.
If you are not yet in that aeroplane, or in Christ Jesus,
Kama unakuwa haujaingia ndani ya ile avio, kama haujaingia ndani ya Yesu Kristo,
this message is not for you and you are free. You will not be judged based on this.
hii ujumbe itakuwa haiko yako na hautahukumiwa. Lakini kama uko ndani, kama uko ndani ya Yesu
But if you are in Christ and you live contrary to the Christ debt, you are no longer wanting to pay the debt of walking like Christ.
na unaishi maisha tofauti na Yesu Kristo, na yako huku na deni ya kulipa,
You are claimed to be Christ-like.
unadai kuwa kwa mfano ya Yesu Kristo.
If you claim to be a Christian, Christ-like,
Kama unadai kuwa kwa mfano na asilia ya matendo ya Kristo,
you should never be comfortable in sinful life.
hautastarehe katika matendo ya dhambi.
Yes, you have no right.
Hauna kibali, hauna sababu ya kuwa na amani katika maisha ya dhambi.
Because in Christ Jesus,
Maana ndani ya Yesu Kristo
grace is the one which reigns.
Neema ndiyo inatawala kwa kutuwezesha.
And this grace, in Titus 2 verse 11 it says,
Hii neema katika Tito 2:12,
11 and 12, Titus 2 verse 11 and 12.
katika Tito 2:11 na 12
It said that the grace of God, which brings salvation to all people, has appeared.
inasema neema ya Mungu ambayo imeleta wokovu kwa watu wote imedhihirika, wala imeonekana wazi.
So the moment the grace of God came through Christ Jesus, and this grace, it is the demonstration of divine love of God, because God cannot show love without showing grace. So grace, it is the practical act of love of God towards mankind.
Wakati neema inakuja, hii neema inashuhudia upendo ya Mungu. Na maana hakuwezi kuwa upendo ya Mungu bila neema. Ndiyo maana neema inatangulia kusudi ioneshe wazi matendo ya upendo wa Mungu.
The Bible says, for God so loved the world, he meant the people, not the animals. He meant the people.
Biblia inasema kama vile Mungu alivyoupenda ulimwengu.
He meant human beings, not animals.
Haleluya. Akakutana, akafanya,
He did not mean animals. He meant human beings.
alikuwa anamaanisha wanadamu, hapana manyama wala miti.
Yes, Kinyarwanda Bible says, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane abantu.
Vile Mungu alipenda katika Kinyarwanda, vile Mungu alipenda ulimwengu sana, wanaokuwa katika dunia.
Aha. That's John 3:16. For this reason, God loved the world.
Kwa sababu hii Mungu akaipenda dunia,
He gave his only begotten Son out of love.
akamtoa mwana wake wa pekee kutokea upendo wa ndani.
And the Bible says when Jesus Christ came, he was full of grace and mercy. In other words, he was coming to demonstrate the divine love of God, that it can't go without grace and mercy and truth.
Na Biblia inasema wakati Yesu alikuja, alikuja na neema na rehema, akija neema kubwa sana.
And truth. That is grace, mercy, and truth.
Alikuja na neema, rehema na kweli.
So this kind of character,
Hii tabia ambayo ni ya Yesu Kristo
grace, mercy, truth, they all come out of the envelope called love.
ni neema, rehema na kweli vimekuwa katika bahasha inayoitwa upendo.
That's why God is already defined as love.
Ndio maana Mungu anatafsiriwa kuwa upendo mkubwa.
And for this kind of love,
Na kwa upendo huyu
I wonder why only human beings, not fallen angels, but fallen men, God showed this kind of grace.
nimejiswali kwa upendo mkubwa hii, kwa nini Mungu amejionyesha kwa wanadamu, hapana kwa malaika walioanguka wala wengine, lakini anaimimina kuishuhudia kwa wanadamu?
This is the reason to why God is so interested in mankind.
Ndiyo sababu inashuhudia namna gani Mungu anajitoa na ana upendo mkubwa kwa wanadamu.
Human being was the last project God thought about.
Mwanadamu ndiyo mpangilio mkubwa ambayo Mungu alipatia nayo kwa kukamilisha makusudi yake.
It was the last project God thought about.
Mpango ya mwisho yenye Mungu alifikiria
When God was almost tired,
wakati Mungu alikuwa amechoka,
before he rested,
mbele apumzike,
he reasoned,
akafikiria, akatafakari.
he meditated. Why was he creating the world? It took just a mere word. Let the heaven be there.
Alipokuwa akiumba mbingu na nchi, ilichukua tu neno moja na mbingu iwe pale na ikawa.
When he was creating light, he said, let light be there.
Aliposema juu ya nuru, alisema na nuru iwe hapo.
When he created the aqua life animals or the life in the waters, he said, let all sorts of life or of beings which are supposed to live in the water be there. They're just confessed by the word.
Wakati alizungumzia juu ya viumbe vinavyoishi ndani ya maji, alisema na viwe hapo na kwa neno vika.
He said, let the birds of the air be there, all kinds.
Alisema acha ndege wa anga wawekwe hapo na hapo hapo wakakuwa.
Let all the animals, domestic animals, those are the livestock and the wild animals, be there.
Akasema wanyama wa mbuga, wanyama wa porini na wanyama wa nyumbani wote wawe na wakawa kwa uwezo wa neno.
When you reach Genesis 1 verse 26,
Ukifika katika Mwanzo 26 mstari 1:26 na kushuka,
chapter 1 verse 26 and 27, he said now to create the last project now,
anaingia katika mpangilio wa projet yake ya mwisho
which will have dominion over the creation of this world,
yenye itakuwa na utawala juu ya vitu vyote vinavyoonekana,
which I will give value
ambayo itapatia heshima
until even angels will serve men, not men to serve angels.
hata kwa jinsi wa malaika watatumikia mwanadamu.
Angels,
Hapana, hapana mwanadamu kutumikia malaika.
that's the kind of value you have before God.
Ndiyo namna ya heshima yenye mwanadamu Mkristo kunayo.
God created you to be served as the kings.
Mungu alikuumba utumiwe sawa mfalme. Yes.
You are like God in nature.
Ulikuwa kama Mungu katika hisia.
It was God's desire for Adam to be created with independence.
Ilikuwa kusudio la Mungu kwamba Adamu angeliumbiwa pasipo kuwa na anayetegemea.
Yes, it was like God's desire.
Ilikuwa kama vile makusudi ya Mungu,
But God doubted human beings.
lakini Mungu akakuwa na shaka kwa ajili ya mwanadamu.
Then he desired that a human being will be dependent on God out of a free will, not out of command.
Akaona kwamba itakuwa mzuri mwanadamu akuwe mwenye amelinganishwa, akuwe amedepende na Mungu, hapana kwa kumkazia. Mungu akaweka mtu ave ni hatua ya kutaka mtu.
This is why hell, I mean eternal condemnation and eternal life.
Ndio maana angamio la milele na uzima wa milele
God already said to humankind, not to the angels, behold, I put death and life. Have your own choice. Imagine God gave human beings a free will to have a choice of either death or life.
katika yale Mungu aliweka chaguo kwa mwanadamu ya uzima wa milele na mauti ya milele. Fikiria, Mungu anapatia mwanadamu uhuru ya kuchagua ya vitu.
This kind of freedom is limited to angels. They are not given such kind of opportunity. That's why the fallen man is still given an opportunity in this time before the eternal condemnation.
Hii neema ya chaguo imepewa kwa mwanadamu peke yake, haikupewa kwa malaika. Malaika hana chaguo limepewa. Malaika anapaswa kufungwa tu kutembea katika makusudi na mapenzi ya Mungu. Na mtu mwenyewe ameanguka hapa chini ya jua amewekewa neema ya kuangalia mazuri kusudi ayapate na mabaya kusudi ayatukie.
Angels have some power of free will, some power. But human beings have almost all powers of free choice.
Wamalaika wana chaguo kidogo yenye wanaweza kutembelea amo, lakini mwanadamu yeye iko na timilifu ya volonte, ase ukitaka.
Yes,
Haleluya.
I want us to understand.
Mimi nataka tuelewe, wamalaika
Angels have free will as well,
wana chaguo pia,
but with limited capacity.
lakini chaguo ya wamalaika ina mipaka kwenye inaishia.
In eternity, they have no right to sin and have repentance.
Katika umilele hawana haki ya kufanya dhambi juu hawana neema ya kutubu.
When they sin in eternity, they fall eternally. They can't be restored.
Wakifanya dhambi katika umilele wameanguka na hawana neema ya kutengeneza warudiliwe.
Ndio tofauti.
Yes, human being sinned in time. That's why God had to create a time for Christ Jesus to come and save mankind in time before the eternity.
Mwanadamu alifanya dhambi kwa wakati, na sababu ya hiyo wakati Mungu akampendeza atume mwanawe wa pekee ili kwamba amrejeshe. Kwa wakati Yesu akuje amrejeshe mwanadamu aliyeanguka asipotee katika umilele.
That's why angels,
Ndio maana malaika
the reason why they don't have choices like human beings.
sababu kwamba hawana chaguo kama wanadamu.
They are not tempted, they are already in eternity and with God.
Wao kwenye wako katika umilele pamoja na Mungu, hawajaribiwe kama vile angelikuwa mwanadamu.
That's why when they sin, they sin willfully beyond restoration.
Ndio maana wakati wanafanya dhambi wanaifanya kwa kusudio na hawezi kupata neema ya kurudiliwa na Mungu.
But here sometimes the Bible says, if you keep on sinning willfully, it is not just because you have sinned willfully, you're already condemned. They said in Hebrews, I want us to pay attention.
Kipi? Nataka tuelewe vizuri hapa,
What is amazing
yenye inatusaidia sana kutafakari.
and why human beings are very respected beings God has ever created more than any other being.
Kwa nini mwanadamu wewe unaheshimiwa sana zaidi ya viumbe vingine vyote?
God is able to sacrifice both heavens and earth for one mankind.
Mungu ana utayari wa kuangamiza mbingu na nchi juu aokoe nafsi ya mtu mmoja tu.
That's why the devil is still wondering, how can God create a weak vessel and put there inside this weak vessel the soul which has power to make a choice of eternity?
Ndio maana shetani anabaki kuwa na wivu ya kuangalia vile Mungu aliumba mwanadamu, akimuona mdhaifu, kisha Mungu anampa nafsi ambayo iko na uwezo ya chaguo yenye inaweza kumpeleka katika umilele.
We are already in the process of transformation in this year 2024.
Yes. Tu katika njia na safari ya mabadilisho kama ilivyo ujumbe wetu ya
But I want us to understand that there is no transformation without a change.
Ndio maana nataka tuelewe ya kwamba hakuna mabadiliko bila, hakuna kubadilishwa bila mabadiliko.
Yes, transformation needs what we call choice.
Kubadilishwa inahitajika kukuwe chaguo.
I can make a choice to become a drunkard. From today, I start going to take alcohol. I can make a choice.
Naweza decide toka leo nianze kuwa mlevi, na mimi nakamata hatua, mimi naweza kupale waragi na pole pole.
That's the power of choice.
Ile ndio uwezo wa chaguo.
I can decide to receive Christ Jesus and surrender my life for Christ to take the reign, and I receive the grace because God is gracious to the humble. I can humble myself to receive the grace that will enable me to live for Christ, and I start living like a Christ until I become like a Christ. That's the kind.
Ndaweza kuchagua, mimi nanyenyekea, nichague kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi na kumfuata, na hatua zangu zitaenda zinatembea kwenda kuna katika njia ya kufananishwa na Kristo vile niko nachagua mpaka vile ndakosa picha ya Yesu Kristo.
Even when you receive Christ Jesus, you still have a choice to rebel or to obey.
Hata wakati umepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, chaguo tu lingali lako la kutii wala kuasi.
That's why you have to be aware.
Ndio maana unapaswa kuwa na ufahamu,
You have to know the truth from lies.
unapaswa kujua kweli tofauti na uongo.
That's why God will judge you basing on your own choices.
Ndio maana Mungu atakuhukumu kulingana na chaguo yako.
The choices which you do not know about, you may be given an opportunity once again.
Chaguo ambayo utakuwa haukujua, unaweza kupata neema ya kurudiliwa na upendo wa Mungu.
This is why there are some children who are already born dedicated to serving the devil. They can become great Satanists. But before they are killed automatically, Christ Jesus may appear to them even underground. And he gives them the grace to receive salvation because they did not choose to go there. They are already born dedicated to the devil. That's why Christ has to create time for them so they not have an excuse.
Ndio maana wanadamu na watoto wenyewe walizaliwa wameongewa kwa shetani pasipo kujua na kutaka, wanaweza kukomala wako wanatumikia shetani, lakini juu Mungu jina yake upendo atauandaa na kuweka muda ambao ataachilia neema yake iwakutane kabla wasiingie katika angamio la milele. Mungu akutanane nao, na wengine hapo wanaokoka na wanatumikia Mungu. Shangilia Bwana.
I hope you have heard many ministers of God who first served the devil, not who first received the salvation, who first served the devil and grew up in that devil's kingdom. Later they received salvation, they are now serving the Lord. But it is not easy for those who are once of the truth, who received salvation, if they fall away from the God, they start serving the devil. The Bible says to some and to the highest number, it is impossible to restore such because they made the choice they knew about.
Ndio maana unaweza kusikia watu ambao walikuwa wanatumikia shetani katika agano za giza, na kisha sababu ya upendo wa Mungu, Mungu akakutanana nao na kuwatosha katika giza na matendo ya uharibifu, na wakapokea neema ya wokovu. Inakuwa tofauti na mtu ambaye alishapokea neema ya wokovu na amejua Mungu na anatumikia Mungu, kisha baadaye ameenda kujiweka mumiungu kutumikia shetani. Kwa ule mtu iko nguvu sana yeye kurudiliwa neema wala kuipata neema ni nguvu, haiko vya kuchezea Mungu.
This is why Hebrews 10 verse 36 is not for a joke.
Ndio maana Waebrania 10:36 haiko kwa mzaha.
It is verse 26. Yes, Hebrews 10 verse 26.
Waebrania 10 mstari wake wa 26 inasema hivi:
It says, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, ile kweli ni Kristo, alisema ukajua kweli utawekwa huru. It's like you're already free now.
Ni kama vile nimekuwa huru.
Yes, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Kiingereza nasema, for if we sin willfully,
Tunapofanya dhambi kwa makusudi,
after that we have received the knowledge of the truth.
tumekwisha kupokea kweli ya neema.
The moment you receive the knowledge of the truth, John 8:32, you are free.
So napokea kweli neema,
The moment you receive the truth, you receive freedom from sin.
ujuzi ya kweli, unakuwa huru. Unakuwa huru na dhambi yoyote.
You become a slave of righteousness.
Unakuwa mtumwa wa haki.
You are now having a debt to live according to the righteous lifestyle of Christ, not according to the flesh lifestyle of your sinful nature.
Unakuwa na deni sasa ya kuishi katika asilia ya tabia ya Yesu Kristo, hapana tena deni ya asilia ya mwili.
What is challenging many Christians, they have forgotten about this date.
Kenye kinachanganya Wakristo wengi, wanasahau kama biko na hii deni.
I wish all people were aware and they were all awake.
Ningilihitaji kwamba Wakristo wote wangelikuwa wakuwe na ujuzi na kujua hii kweli na walamuke.
The servant of the Lord, Mugisho, yesterday, he saw that vision. He was not even active. It was live vision. That's what he said.
Haikuwa kwamba alikuwa amelala usingizi mzito, lakini ilikuwa njozi, ni kama tu hivi uko iko inaonekana wazi.
Live vision. He said that he found himself among the servants who were willing to serve.
Akajikuta tena hiyo pamoja na katikati ya uniform na wale ambao wanavala biko tayari kuhudumia.
And the party which was taking place, it had the requirements to follow. You had to be well tied, well dressed, and that signifies the Christians who live holy lifestyles, who live godly life in Christ. And
Na hali ya wale wainvite wa heshima walikuwa wamevaa vizuri, wako na tai na wanavala mzuri, wanakuwa na picha ya asilia ya tabia ya Kristo.
they are very smart.
Those are the people who claim to be Christ like and they live that life.
Ni wale ambao wanasema wako wa Kristo na wanaishi katika tabia za Yesu.
God was trying to speak to him as well as to speak to the church that don't think that it is impossible to live like Christ because you are a human being. There is a grace that can enable us to live like Christ. That's why God shows you people who are living like Christ and are permitted to enter, and we are hindered because God wants us to be aware that it's also possible to be like those people.
Mungu alikuwa anamuonesha na iko naambia kanisa kama kuishi maisha ya Kristo haiko kwamba haiwezekani. Inawezekana tu kuna wale ambao walikuwa mule tayari matendo yao yameshuhudia asilia ya Yesu Kristo. Na sasa kinachofanya kwamba sie tuweze kuzuizwa, haleluya, ni kwamba tunashindwa, hatupendi kujifananisha na Yesu Kristo.
Amen. We want to be lukewarm Christians. We want to compare our Christianity to the standard of this world.
Aha, tunakuwa Wakristo wenye hawako moto na wako baridi. Tunajifananisha na asilia ya Ukristo wa dunia ya leo. Wala pale mtu kuliko kamate asilia yake anakuwa anafananisha Ukristo yake na ya mtu mwingine.
Yes. Recently, there's a small video I downloaded from Facebook. It was talking about Christ's lifestyle. A certain young man was called like Michael, and this Michael had a mother who were Christians. They both were Christians and godly, godly people. Then this young man was jobless.
Alikamata video alifungula kwa YouTube. Ile video ilikuwa inamuonesha kijana mmoja mwenyewe alikuwa na alikuwa anaitwa Michael.
Anaitwa Michael. Yes, so with the mother.
Alikuwa na mama yake.
But this young man was looking for a job.
Lakini alikuwa anatafuta kazi.
And he told his mother, I'm jobless.
Akamwambia mama yake, sina kazi.
And I feel pity for you, mommy.
Na mimi nakusikilia huruma mama.
We pray, we have prayed, but nothing is changing.
Tunaomba, tulishaomba, lakini hakuna kitu kinabadilika.
Then the mother could give him a comfort.
Mungu akampatia starehe.
My son, let us keep praying, God will do it.
Mwanangu, tuombe tu Mungu atafanya.
Let us stay with hope.
Hata tutumainie Mungu.
Then this young man was tempted
Huyu kijana akajaribiwa.
by another person who said, Michael, how are you?
Akajaribiwa na kijana mwingine akamwambia, Michael, namna gani?
Michael said, I'm having no job and I would like to also to survive. I'm looking for a job. I need to.
Nimesumbuka, angalia sina maisha iko shida, mama, kila kitu na hakuna kitu, kazi hakuna.
That fellow told him,
Ndugu yake akamwambia hivyo.
you still have something wrong with you.
Kuna kitu ambayo akili yako haitakuwa vizuri.
Let me take you to a certain shrine, a witch doctor will help you and you start making money without even getting sad.
Hata nikufungule macho. Twende pamoja na wewe nikupeleke kwa nani, kwa mganga wa asili moja. Atakupatia namna ya urahisi ya kupata pesa.
Then this young man said, for me, I'm a Christian, I'm born again, I can't do such kind of shrine, I can't share, I can't have two masters at the same time.
Asemie nimeokoka, siwezi kuingia mwabile nitumikie Mungu na shetani, hapana kabisa.
Then this man said, I know many Christians who have been visiting that witch doctor. You can live like other Christians. Stop living across. Live like other Christians. Other Christians are having nice houses. They are having jobs, good time. Actually, their life is simple. You are hardening the life. So be like other Christians.
Akaambia, mbona najisumbua bure? Mimi najua Wakristo wengi sana wenye kule vile banapata kila kitu, iko na magari, iko na manyumba na wanaishi na wanastarehe na ni Wakristo, iko makanisa.
Other Christians. Be like other Christians.
Na huko tu vile wengine Wakristo.
Even some of the pastors whom you think that are the role models, they are guiding you, preaching to you, they are living like that, like other Christians.
Naambia kwenda kuna shida gani? Na wengine pastor mnafanyaka sema biko wanatembea, wanaambia maneno pale vile, lakini nao wanafika kule vile.
He started testifying of his church that for them they are different. They teach about the holiness like in Bethel we teach.
Akaanza kushuhudia juu ya kanisa lao, angalia kanisa letu hii. Tunafundisha haki na utakatifu ya Mungu. Sasa vile tunashukuru tena kwa tunafundisha utakatifu na haki ya Mungu.
Then this young man later,
Kisha kijana nyuma kidogo ya hapo akashangaa.
he was surprised to see one of the teacher of the word, mwalimu wa kanisa yao.
Akashangaa mwalimu wa kanisa wao.
He was speaking, trying to bargain with a harlot, a prostitute, trying to have affair with a prostitute
Akakutana mwalimu wa kanisa iko na akakutana iko kwa jangu, iko na kite na malaya juu ya kufanya tendo ya ndoa usharati.
in a certain bush.
Mwalimu wa kanisa akaangalia.
The one he used to look at as a role model who teaches the word.
Mwenye alikuwa anaangalia sasa ndio mfano ya kufuatilia tabia nzuri, mwenye anafundisha neno.
The moment he saw that, he was completely down and said, ah, is this how they bind us and we suffer? Yet it is impossible to be a true Christian like Christ. It's impossible. That's why even those who are teaching, they don't live like Christ. So I will no longer be like Christ. Let me be like other Christians. That's what I decided.
Shetani akatumia ile njia. Sasa aliona yule mwalimu, Bwana asifiwe. Akasikia na kuwa découragé na kuwa déçu. Asa kumbe ndio hiyo nafanyaka hivi. Biko natuambia maneno yenye wafanyake. Pale pale shetani akamarke. Asema kumbe haiwezekani kuishi sawa Yesu. Haiwezekani kabisa. Akakumbuka ujumbe ule anakuwa mdanganya mbele. Akaona kama ule alikuwa na sheria.
Yes, he said other Christians like that.
Hata kumbe wengine wa Kristo wote ndio vile wanaishi tu.
Then this guy Michael went back home
Sasa alienda kunyumba huyu Michael.
with the pleasure as if he's relieved. He's now debtless, without a debt, to live like Christ now.
Alikuwa na deni ya kuishi maisha ya Kristo.
But he claimed to be a Christian.
Sasa pale aliona ile habari, akaenda kunyumba kama vile mwenyewe amefunguliwa, ile deni inamtoka sasa.
Avudde mu busibe.
Ametoka mkristo ya kufanana na Yesu, amekuwa huru.
Yes. Then the mother said, why are you happy?
Sasa kwa nini unafurahi?
I'm happy. You know, mommy, things, God is here to do great things because he had decided to go to the shrine and to be taken there. So things may turn over.
Mama anamwambia, mwanangu, je, unafurahi? Anasema mama, nyamaza. Kila kitu kimekuwa bien. Anasema itakuwa bien juu ya nini?
The hope the mother has been giving, he thought maybe it has entered when it is a different hope.
Anasema itakuwa bien juu ya nini tu? Acha decide, atenda kwa wale kama amwambia aende kule kwa mfumo. Tu anaona kama ya Yesu, kumbe tu ni ya kudistract watu. Mama akadhania kama mtoto wangu tumaini nilikuwa nampatia mu Yesu Kristo, inawezekana amepata jibu ya mzuri.
Then later, the child started taking alcohol. He went to the witch doctor. He called,
Kisha baadaye mtoto akaanza kunywa pombe kwanza, akaanza kupombe.
you know,
Juu akaenda kwa mfumo, akasikia na kwa huruma kuishi maisha ya dunia.
this clip, I have it, I downloaded it. When they went to the witch doctor, I like the word they used. Oh, wise man. The witch doctor, they don't call him a witch doctor. They respect that name. Oh, wise man.
Kwa mfumo, kwa mwenzake mfumo. Ase mheshimiwa wa hekima.
A wise man. Now I've come.
Nimekuja.
Your son, I'm ready now to do anything.
Niko mtoto wako, niko tayari kufanya kila kitu.
Then the witch doctor said, don't worry. Everything is going to be well.
Usiogope.
You are going to be a great person.
Kila kitu kitakuwa mzuri. Utakuwa mtu mkubwa.
Then immediately the young man got a nice car.
Kisha baadaye muda kidogo ule kijana akapata gari mzuri.
He got money, went back home.
Akapata na pesa akarudia nyumba.
And he lied to his man that has got a job, whatever, everything has got well.
Akaambia mamake nimepata kazi na kila kitu kitakuwa bien.
But he started taking alcohol, doing every nonsense like other Christians.
Na akaanza kunywa pombe na kila kitu kenye machafuko. Akafananishwa na wengine wa Kristo wa kawaida wote.
Mark this was like other Christians, not like Christ Jesus.
Yes. Sikia hii neno. Njoo mimi napenda kukamata mzuri. Akafananishwa na Wakristo wengine, lakini hakufananishwa na Yesu. Mbele alikuwa na deni ya kufananishwa na Yesu. Wakati alikubali udanganyifu, akakubali asifananishwe na Yesu, lakini afananishwe na Wakristo wengine wa kawaida wa bulijo.
This is why many people claim to be in Christ. They say there is no condemnation to those who are in Christ. Little do they know that they are no longer in Christ.
Ndio maana Wakristo wengi wanakuwa katika Yesu. Banakamata ile verse ya Rome 8:1, aseme wanaokuwa ndani ya Yesu Kristo hakuna tena hukumu kwa wanaokuwa ndani ya Yesu.
8 verse 1. He forgot that those who are in Christ, here John told us, 1 John 2:6, if you claim to be in Christ, you have a debt not to live according to your selfish nature, but to live like Christ did. That is the debt you have, those who claim to be in Christ. So,
Deni tuko nayo ya sisi ambao tunajidai kuwa Wakristo katika Yohana
1 John 2 verse 6.
1:2-6 yake aseme kama tunajidai kuwa Wakristo tunahitajika wala tunapaswa, tuko na deni ya kutembea sawa yeye,
Tuko na deni. Yeah, to walk and to conduct ourselves like Christ.
kutembea na kufananishwa sawa yeye, ndio deni tuko nayo.
And Apostle Paul told us that is possible.
Na Paulo akatuambia kama inawezekana,
Yes, Apostle Paul told us that it is possible.
akatuambia mtume kama inawezekana.
In Philippians 4, verse 13,
Wafilipi 4:13
he said how it is possible.
Akasema namna gani inawezekana?
That I can't do some things. I can do all things.
Aseme siwezi kufanya tu mambo machache tu, lakini naweza yote
I can do all things through Christ Jesus who strengthens me.
kwa yeye ambaye ameniwekea nguvu.
Don't you see that there is the power inside our lives?
Yesu haone kama kuna nguvu ndani ya maisha yetu.
We have to depend on Christ to be Christ-like so that you can receive the grace. As long as you accept that you are nothing without Him, Christ will appear in you, will strengthen you, and people will see Christ in you, no longer you in yourself.
Tunahitajika kuishi sawa sawa na Yesu. Kama tutahitajika kuishi na Yesu, inalomba tudépendre naye. Haleluya.
Amen.
Kusudi Yesu aonekane. Tukidépendre na shie peke, shie ndio tutaonekana. Bwana asifiwe. Lakini tukikubali tudépendre naye, tutakubali kufananishwa sawa naye
And the grace will be available to transform our life.
na neema ya kutubadilisha. Tu tumeshuka chini na tumeonyesha kama hatuko kitu na hatuna nguvu. Yesu atatia ile neema ya kufanya kwamba tubadilishwe na yeye ndio aonekane ndani yetu, yani akwe mshuhuda.
This transformation process needs your own choice.
Hii hatua ya mabadiliko, sasa vile tulianza Janvier mpaka Desemba, inahitajika chaguo ya mtu yeye peke.
You can embrace God's love or you reject it. It is a choice.
Unaweza kupokea upendo wa Mungu wala unaidharau, unaitupa.
You can be in Christ and be out of Him, out of your choice.
Unaweza kuwa ndani ya Yesu Kristo na unakuwa mbali na yeye ukiwa ndani ya chaguo lako.
It is not God's desire
Haiko makusudi ya Mungu
for us to be eternally condemned.
kwamba tuhukumiwe milele.
But it will be our desire to choose eternal condemnation because we shall deny willfully. That's how they are told. We are told in Hebrews 10:26. For if we sin willfully, after that you have received the knowledge of the truth, there remains no more sacrifice for sins. Christ can't come back to die for you for just for one person who has sinned willfully. But a certain fearful looking for of judgment and fiery indignation which shall devour the adversaries of God.
Inabakia kwa chaguo yako mwanadamu na mimi kwamba inatupasa mtu akishatenda dhambi. Dhambi unaweza kuitenda lakini kwa makusudi. Makusudi ni kusema nini? Unaitenda leo, unairudilia kesho, unaitenda leo, unaendelea katika furaha ya dhambi. Wakati uko katika furaha ya dhambi, Biblia inasema hivi, itakuwa nguvu kwako Yesu tena arudie kumsalaba mara pili juu alishakufa Golgotha. Haleluya. Yenyewe inabakia ni neema ya kusaidia kama utatambua kama haufai na kama utanyenyekea, Mungu atakuwa tayari. Lakini itakuwa nguvu kama unaendelea dhambi za makusudi. Tu hasira ya Mungu yenye itameza wala itaangamiza, itaweza kutua juu yako, utakuwa katika upotevu ya milele.
This is why it's like when you are born again, you become like an angel in heaven. You share some particular choices. You no longer have right to go out of the grace, although you may decide to go there.
Ndio maana unapookoka umeingia katika neema ya umilele, unafananishwa na malaika, unakuwa sasa na haki ya chaguo. Sasa ile haki, ile neema haitakukubalia uende katika machafuko, hata kama mawazo ungelikuwa nayo.
Yes, that's why those who will be condemned. Here, the Bible, what amazes me is 2 Peter 2 verse 19. We are about to finish. I will not delay. I am about to conclude because I want to conclude in Romans that nothing separates us from God's love.
Tunamaliza.
Here it is 2 Peter 2, verse 19 to 20. It says, while they promise liberty, they themselves are the servants of corruption. Who are these? For whom a man is overcome, the same is he brought in bondage. Verse 19, wakiwaahidia uhuru, these are the people are already fallen away from the grace.
Watu walishaanguka na kuwa mbali na neema. Biblia inasema hivi juu yao.
Wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu.
Yes.
Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtu wa mtu yule.
Hallelujah.
Verse 20, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia Kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana 21, hiyo ni Petro wa pili sura 2 mstari wa 21 nafika. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa, ile deni ya kuishi kama Kristo. Kisha nasema 22, lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaga matopeni. This is what we call willful sin. Not because you are tempted. Here you do it intentional, not because you are tempted.
Hiyo inaitwa dhambi ya makusudi. Hauifanye tu umejaribiwa, lakini umeifanya tu umekamatia mpangilio na programu kwa kuishi.
You purpose to annoy God.
Umekusudia na umeitengenezea kuishi.
It's like I am hungry.
Ni kama vile naweza kuwa niko na njaa,
I may steal some food.
naweza kuiba chakula.
This is not the willful sin.
Haiko dhambi ya makusudi.
I'm driven by hunger to do that. It is easy.
Nimesukumiwa na njaa kufanya vile.
It is not permitted.
Hairuhusiwe.
The Bible says, blessed is he who endures this kind of temptation until he is approved.
Biblia inasema heri mtu yule ambaye anayevumilia majaribu mpaka vile anakubaliwa wala anakamilika.
That is James 1:12.
Yes.
But willful sin, it is when you have enough food.
Dhambi ya makusudi, wakati uko na chakula,
You have filled your stomach.
unakula chakula,
You see the hungry person being prepared food, and you decide willfully to eat that food because you want that person to die of hunger.
unaona mtu yuko njaa, amepiga chakula yake, una decide kwenda kula chakula yule mtu, unatakia yule mtu akufe na njaa, wewe umeshiba tayari.
When your stomach is full, this is what you call willful sin.
Njoo dhambi ya makusudi.
You are not tempted to eat that food because already full.
Haukujaribiwa tu, tayari umekula na uko mzima.
You see the kind of sin.
Njoo tofauti ya zile dhambi mbili.
This is the kind of sin David committed, and God said, I will not endure this kind of nonsense I've done.
Njoo dhambi ambayo mfalme Daudi alifanya na Mungu akasema sitavumilia, nimuone anaendelea vile, ninyamaze kimya.
God said, oh, you have no excuse, David.
Aseme Daudi, hauna sababu ya kujisifia.
You can't defend this kind of nonsense I've done because you have disappointed me. I trusted you.
Hautadefendre hii matatizo umefanya, umenikwaza, na nakwambia kweli.
You find that in 2 Samuel 11 and chapter 12.
Katika Samueli wa pili 12 na 11,
Chapter 11 and chapter 12. God said, I've given you enough ladies, enough wives,
nimekupatia wanawake wengi
even the concubines of your master, King Saul.
hata na wajakazi wa wake wako.
How come you have committed sexual sin with, or you have cheated?
Namna gani umetembelea usharati kama na hivi?
You have satisfied your lust
Umetembelea usharati wa kutunza tamaa yako
with a lamb or with a wife of another man when you already have more than one wife. That's not called willful sin.
na mwanamke wa mtumishi wako mmoja tu, na uko na zaidi ya wanawake.
Mmoja tu, and you have more than one. Then God said, this is the kind of get familiar with me, I will not tolerate it.
Aseme hii ni kunizoea. Daudi, sitavumilia haya na nimekwazika sababu ya hii.
Then David humbled himself.
Daudi akanyenyekea mbele yake.
In Psalm 51, create in me a clean heart now.
Katika nani Zaburi 51, uniumbie moyo mpya Bwana.
51. When he repented, he said, when God, when you judge, you are right.
Mungu unapohukumu uko mwenye haki.
I can't say that I'm tempted.
Nasema kama nilijaribiwa, unapohukumu uko mwenye haki.
When you judge, you are right. So I admit my sin.
Na mimi nakubali dhambi yangu.
Now what I'm requesting, you create in me a clean heart because I have old one. And I may continue sinning if you don't create a new heart in me.
Nimekuomba juu nimepotea, uniumbie roho mpya juu niko na ile zamani ya kunidanganya.
And God was also filled with grace, and he must said, okay,
Mungu akajaa na rehema na neema, akasema
since you have humbled yourself and I'm gracious to the humble,
vile umenyenyekea na kushuka, na mimi niko wa rehema kwa wanyenyekevu.
God is gracious to the humble. He only opposes the proud, but he is gracious to the humble.
Iko wa rehema, iko wa neema kwa wanyenyekevu, anapingana tu na wenye kiburi.
Yes. David very quickly came down and he humbled himself to attract God's grace. He under the law.
Daudi kwa haraka sana akanyenyekea na akavutia neema ya Mungu, Na alikuwa katika Agano la Kale, kwa nini neema ilikuwa haiwezi kutumika?
Because
Sababu ya kunyenyekea akavutia neema ya Mungu.
he attracted the grace. Because Old Testament says tit for tat. When you sin sexually or you commit adultery, you are supposed to be given penalty of being stoned to death.
Maana sheria na Agano la Kale nasema unapotenda dhambi ya usharati unapaswa kupata hukumu ya kupiga majiwe mpaka unakufa.
Now David, why was he not stoned? He humbled himself to attract the grace before the grace came in.
Kwa nini Daudi hakupigwa majiwe? Yeye alinyenyekea mbele ya wakati na kisha ikampatia neema mbele yapigwa na Mungu akamwokoa.
Before he was stoned. Then God told now the results of what you have done will come. You will suffer. Your sword will not come out of your house. People will kill themselves.
Matokeo ya yale umefanya yatajitokeza.
Those are the results, although I've forgiven you.
Nimekusamea lakini matokeo yatajionekana.
Sometimes that's how the grace is also operating. You may suffer here when God has forgiven you. You get HIV AIDS when you go to commit sexual sin with a prostitute. You come out with HIV AIDS. Then you say, Lord, I'm sorry I've committed sexual sin. You say, I've forgiven you because of harm the self, but stay taking ARVs until you die. I will not kill you.
Na ile mara katika neema kazi zile zinaonekana. Unaweza kufanya dhambi, unaambia Mungu akusamehe na kusamehe, lakini utapata mahukumu. Kama unapata sida, sida utapata, lakini Mungu anakusamehe, na kisha unaanza madawa zenye zitaisha na nyingine matendo itakuwa vile inafananishwa.
Yes, you see the difference between results and the penalty of sin is death. So you are not,
Matokeo inakuwa vile, maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini unaokolewa na unateseka matokeo ya dhambi ulitendea.
you are spared and you suffer consequences of your sin. That's why there are many people who are getting out of the church. They are suffering some of their nonsense. They are not willing to repent. Some may go to meander outside.
Ndio maana wengine wanaweza kupungukiwa na neema wanatoka mkanisa, na kisha kwa kukosa neema wanakutana na makonsekansi za nguvu, lakini kukosa neema pia kutubu inafanya mtu anahangaika.
You better get out of the church with a farewell, with a goodbye, not with a bad bye.
Inaweza ni mzuri zaidi, ni mzuri zaidi mtu kutoka mkanisa na neema inakusindikiza, basi nimeenda kufanya kazi
With a goodbye, not a bad bye.
na pepeo la mzuri, lakini hapana na pepeo la mbaya. Goodbye, not a bad bye.
Yeah, not a bad bye. Praise be to Jesus.
Bwana asifiwe.
You need a goodbye as you depart from here.
That's great. Unahitajika goodbye.
Not a bad bye.
Manake mimi naenda mzuri, uende pia, Mungu akubariki.
If you are to...
Hapana na.
While I was serving in the Jesus Christ International Ministry, I was a minister there. When I was about to come in Bethel Time Gospel Ministry, I said goodbye to the pastor who was pastoring me there. You already know him.
Mbele nitoke katika International Ministry.
I was serving with Pastor Emma.
Alikuwa anatumia kwa Pastor Emma, tunamjua rafiki yetu hapa hivi.
So I left a goodbye. That's why you can come here and you can still interact.
Niliambiaga Pastor Emma, nikamlaga, nikamwambia saa hizi Mungu ananitaka fasi fulani, na nikafanya goodbye ya mzuri.
I changed the church and I had to inform. I did not leave a bad legacy.
Nikabadilisha kanisa na nikalaga. Sikulaga, sikukimbia kanisa juu ya tabia mbaya. Nikamwacha, nikamulaga, na ndio maana Pastor Emma mpaka leo naye alikuwa hapa Kubeteli, na tena mpaka leo tuko marafiki, kanisa marafiki.
Here, if you go out of the Bethel church with a bad legacy, instead of saying a goodbye, you go with a bad bye. You may suffer from where you are going to serve the Lord because you'll be guilty. Even the services you'll be enjoying doing there, it will not be approved because you'll be suffering a lot even of your reward.
Wakati unaweza onekana unatoka Mbeteli na unaenda fasi nyingine labda kuhudumia, kama haukutoka na goodbye, utaweza kuenda unaacha asilia ya tabia mbaya. Ile tabia mbaya itakusindikiza. Kwa hiyo unaenda kufikiria kama uko na uhuru ya kutumika, matokeo ya chukizo itakukutana kule, kisha unakutana tena shida zinakuangia tena upya.
I remember Brother Patrice has ever shared with us that he had a bad bye somewhere. When he was going to be allowed here to minister, he said, I can't serve the Lord with a bad bye. Let me first be free from where I left a bad bye, so that they can free me and I be willing to serve the Lord when I'm approved. He desired God's approval, not the church approval. That's why he had to apologize To the former church in Congo where he left a bad bye. You understand that?
Haleluya. Ndio maana nakumbuka ushuhuda ndugu yetu Patrice kwenye alitokaka Kongo, alitokaka kule na baibai ya mubaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakati amefika hapa, amekuwa mtu mshuhuda wa Mungu, akajikuta kwamba inalomba kule ahitajike kushuhudia kama amekutanana na neema tofauti, ili kwamba ayache goodbye na aonekane kuvikwa kibali ya neema kutoka kule na kibali ya mpya amekutanana nayo Yesu hiyo, na akaifanya ile na barua ikatoka Kongo na ikafika hapo.
They free him. Yes, he is now free. He is not guilty of, even if he goes there, they can appreciate him as a person who is already free.
Mpaka hivi iko na uhuru ya anaweza kutumika hapa na iko na uhuru na akirudia Kongo kule watampokea juu ushuhuda ilibakia ya uzuri. Makati chukizo ilikuwa naweza ikatoka, na niliongea na yule mchungaji hapa, tunakaa hapa hivi, akasema baba, ule mtoto wetu basi mpokee mzuri, ya zamani yamepita na hivi amesimama vizuri. Mungu akubariki sana, umshike mkono mpaka mwisho.
This is the kind of Christianity. We have to be Christ-like, not to leave a bad legacy and you want heaven.
Njo asilia ya Ukristo tunayohitaji, hapana kuacha ushuhuda mbaya na unatarajia kama uko nenda mbingu, ile mbingu haina.
God has to be pleased with you and you also receive men's approval.
Mungu kwanza atahitajika akukubali, kisha baadaye ukubali ya wanadamu inakuja kukusindikiza.
So stand on your feet as you read this message about love, who can separate us from the love of God.
Wapi?
It is a scripture which is already common and it has to be well understood. It is out of God's love. It's demanding our repentance, our transformation, our love towards Him back, because He already loved us.
Tusimame
We have the debt to love Him back.
kwa miguu yetu tuombe hii neno katika Warumi.
Yes, chapter 8.
Itazungumzia juu ya mabadiliko ambayo Mungu anatupatia sasa kwa nini.
Yes, from verse 35 to 39, we are going to read it slowly.
30 na yes, 5 mpaka 38.
Chapter 8 from verse 35.
Sura yake ya 8 35 mpaka 38.
Here we are told, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Tunaambiwa hivi, hayuko,
Who shall separate us from the love of Christ?
there is none.
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Hapana.
Here comes, shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. As it is written, for thy sake, for God's sake, not for your own sake, for Christ's sake, we are supposed to die daily to the flesh, to sin.
Yes. Hallelujah. Yes.
Tunapaswa kukufa kudhambi daily.
Kwani
It is a process, it is a daily process.
ni hatua Mkristo wawekane na ulimwengu mzima. Tunahitajika kukufa kila siku kwa ajili ya dhambi fulani.
Yes, as it is written, for thy sake, not for your sake, for Christ's sake. Die to sin daily.
Hapana kwa ajili yako, kwa ajili ya Yesu Kristo.
Verse 37, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Notice.
Nay, in all these things we are more than conquerors through who? Through him that loved us. That's the power of love I'm talking about.
Uwezo ya upendo inatushuhudia kwamba sababu ya hii tuko zaidi ya washindi.
You are more than conquerors. Not by ourselves, through Christ Jesus, through the Father
Hapana kwa ajili yetu wenyewe, kwa yeye ambaye Yesu ametupenda na Baba aliyetupenda.
that loved us. Verse 38, kwa maana nimekwisha kujua hakika kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Maana nimejua kaburi. Hallelujah. Yes. Amen.
Kiingereza nasema, for I am persuaded.
Yes.
NIV says I am convinced.
Yes.
To be convinced means You have perceived it in your heart without a doubt.
Determined.
Yes, I'm persuaded that neither death, nor life, nor angels,
Hata kifo, mauti, wala malaika, wala mamlaka, wala uwezo, hakuna mambo ya sasa wala atakayokuja,
no principalities, no powers, no things present, no things to come, no height,
hakuna mshimo,
no depth,
hakuna urefu wala ufupi,
no any other creature,
wala viumbe vyote, hata shetani peke yake hataweza kututenga na upendo wa Mungu, upendo wa Mungu inayokuwa ndani ya Yesu Kristo.
even the devil himself, shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Unfortunately,
Mara kwa shida
this kind of statement can scare you and give you favor.
hii jambo inaweza kuletea uoga na inakupatia kibali.
Remember what you have discussed about that you yourself
Ni wewe mwenyewe peke yako
have a free will of choice to separate yourself from God's love, but no other person, no other creature.
uko na chaguo. So wewe peke ndio unaweza kujitenga na upendo ya Mungu, hapana kiumbe chochote.
I don't know whether you have got my point.
Yes, it's clear.
This is, you not blame the devil, that's why you be judged personally.
Hatutahukumu shetani, ndio maana tutahukumiwa kibinafsi.
The devil will be judged personally, you will be judged personally. That's what they're saying.
Shetani naye atahukumiwa kibinafsi.
Here they're saying nothing, no creature shall be able to separate us.
Hakuna kitu, hakuna kiumbe kitakachotutenga.
This kind of the earth, it is a plural of I.
Hii ni wingi wa mimi,
In other words, nothing will be able to separate me from the love of God except me.
hakuna kitu kitanitenga na upendo wa Mungu, mie peke yangu. Haleluya!
Therefore, be very careful
Ndio maana kanisa, mkuwe makini,
not to sin willfully.
tusitende dhambi kwa kutaka.
He said you at least you can be tempted and you come back, but when you sin willfully,
Unaweza kujaribiwa tena unarudia, lakini unapokamata uamuzi ya kufanya dhambi za makusudi,
you will be a branch that will be cut off from the vine and will be eternally condemned like Satan.
utakuwa litawi ambayo itakatiwa na kutupwa na kuingia katika hukumu ya milele.
This is what we call God's love.
Ndio tunaita upendo wa Mungu.
This love of God is requesting those he loves.
Hii upendo wa Mungu inahitajika wale wanaompenda.
In Hebrews 12 verse 6,
Waebrania 12:6
it says the Lord rebukes those he loves,
anakemea wale ambao wanapenda,
those he treats as children.
wale ambao anatembeza kama watoto.
If you are not rebuked, you are no longer counted as children. But because he loves you, he doesn't want to be separated from you.
Kama ukemewe auhesabiwe kuwa mwana. Hapendi tuhesabike.
Therefore,
Sababu ya hiyo,
make sure that you don't live like other Christians. Live like Christ.
uhakikishe usiishi kama Wakristo wengine wa kawaida, uishi kama Yesu Kristo.
This is how the other video ended, Michael. I'm done.
Ndio vile ile video ilimaliza.
Michael was rebuked by the mother that don't live like other Christians. Live Christ. Christianity is a personal journey with Christ, not with the mother.
Alikemewa asiishi kama Wakristo wengine, lakini maisha yake ya kipekee na Yesu,
And he rebelled this young man, Michael.
na akaendelea akatembelea uasi.
He rebelled against the mother. And later they demanded his mother to be sacrificed.
Kwa mwisho akalombewa mama yake kwa kusadakiwa, akataa mama yake kusadakiwa, na wakamkamata
He refused to sacrifice the mother, and they took him. When he died in the front of heaven,
wale alipokufa katika
an angel of God said, you are not allowed to enter.
malaika akamwambia hauruhusiwi kuingia.
The man said, I contributed in the church like other Christians.
Na sasa nilikuwa na contribute kwa Wakristo wengine, nilikuwa naishi kwa Wakristo wengine.
I lived like other Christians. An angel said, you already told that Christianity is a personal journey with Christ, not like other Christians.
Malaika akamwambia umeambiwa kama Ukristo ni kuishi sawa na Kristo, hapana sawa na
The video ended with the man claiming that, allow me to go back to the world, I amend my ways.
unirudishie tena neema, nirudie nene nitengeneze njia zangu.
This man was told there is no other grace after death.
Akamwambia hakuna tena ingine neema unapokuwa umekufa, hakuna purgatory ile ya Wakatolika, hakuna.
Hakuna purgatory. Therefore, understand the grace we are given.
Leo sasa msikie,
Don't live like other Christians.
neema tumeipewa tusiishi kama vile kawaida wa Kristo wengine.
Desire to live like Christ until you reach Christ's perfection. We are seeing the process.
Tutamani kuishi sawa Yesu Kristo, tukienda tunabadilishwa katika safari ya kufananishwa na yeye mwenyewe.
Out of this love of God, you may be perfected, because when we love Christ, we shall obey what he is saying. John 14:23.
Katika wingi wa upendo wa Mungu utafikia neema ya kufananishwa Yesu Kristo.
And may God bless you.
John 14:23
Yohana 14:23.
says, if we make a choice to love Christ, we shall obey his word.
Ukikamata chaguo ya kufuata Yesu Kristo utatii neno lake.
Not the words of your pastor, not the words of your inspirational speakers.
Hapana maneno ya mtu fulani pasta wala ni nini.
Not to live like other Christians, but to live like Christ. May God bless you.
Uishi sawa Yesu Kristo. Mungu akubariki. Shangilia Bwana.
Amen.